Higher, higher in the name of Jesus. Father, we are depending on you, King of Glory. Baba, tunakutegemea maana wewe ni Bwana. Jina lako lipewe sifa na utukufu, maana kuna Mungu aliye kama wewe. Father, in the mighty name of our Lord Jesus, my God, I humble myself to you. Lord, thank you for this hour. Thank you for your servant. I want to thank you because of your servant, Apostle Sedi, that Lord, he has made us to gather here today. And Lord, I want to thank you for the anointing and power that you have released upon him. God, you have spoken that, Lord, you are taking us into a higher level. You are taking us into a new dimension. How I pray that, Lord, you may feel, you may reveal your power upon us. May you, God, come down. Jehovah, let your glory, the cupboard glory, come upon the church. Lord, I want to thank you because of our servant, Lord, as he stand to minister this hour, Lord. My Father and my God, may you use him as a vessel. Jehovah God, anoint him with power in the name of Jesus. How I pray that let the power of the cross to speak to us, Lord. Let the power of the Calvary, Jehovah, to the redeem us, oh God Almighty. You are worthy, you are marvelous, King of Glory. Asante kwa sababu ya wema wako na neema. Naitisha mbingu zikafunguke zikaseme kupitia mtu wako. Mtumishi wako Bwana, mtumie kwa ukuu, akutane na mahitaji ya mioyo watu wako, akutane na mahitaji ya mioyo watu wako mchana wa leo, katika jina la Yesu. Kupitia neno lako Bwana, mgonjwa akapone. Kupitia neno lako aliyekuwa chini Bwana akainuliwe. Kupitia neno lako Mfalme, aliyefungwa vifungo vikafunguke. Asante kwa sababu unayemweka huru lazima atakuwa huru. Ninakubariki ni kwa sababu ya mafuta ambayo umeachilia juu ya mtu wako. Jina lako liinuliwe na hata lipewe sifa. Kwa Yesu Kristo tunaomba na takuamini. Mtu aseme haleluya. Mtu aseme haleluya. Mtu aseme haleluya. Hebu piga Yesu makofi mazuri. Welcome, man of God, in the name of Jesus.
Nashukuru, tukae.